Ukiwa na upendo kwa watu wote, basi watu wanavyokuona na jinsi ambavyo unaishi nao, basi wataangalia jinsi ambavyo unavyoishi na vile vitu ambavyo upo vizuri, upo bora, watakusaidia, watakuelekeza na mwisho wa siku watakusaidia katika ajira na watakusaidia katika uwanja mpana sana wa maisha yako. Kwa hiyo kuwa na upendo na watu, mpende kila mtu na ishi na watu vizuri sana. Wapende wazazi, wapende wadogo zako, mpende kila mtu ambaye unakutana naye katika maisha yako. Kwa sababu hujui kesho yako, hujui baadaye yako, mtu ambaye atakusaidia. Jambo lingine ni heshima. Ni lazima uweze kujiheshimu wewe mwenyewe, lakini pia umheshimu kila mtu ambaye anakuja mbele yako. Na maanisha kwa heshima, heshima kwa maana kwamba hata jinsi muonekano wako ulivyo, mavazi yako na matendo yako na maisha yako kwa ujumla. Mheshimu kila mtu, lakini pia pale ambapo panahitaji salamu, msalimie mtu. Kuna baadhi ya watu ambao wanakupita tu au unawapita tu kwa sababu tu jinsi ambavyo wewe unajiona umekamilika. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kuwa na heshima kwa watu wote. Mheshimu kila mtu ili uweze kupata thawabu kwa Mungu. Lakini pia jambo lingine ni imani. Ni lazima uweze kuwa na imani kwa Mungu, lakini pia uamini kwa kile ambacho unataka kukifanya. Kama ni kizuri, basi uweze kuwa na imani kwamba ipo siku nitafika pale ambapo natamani kufika. Lakini pia jambo lingine, ukweli. Ni lazima uweze kuwa mkweli. Kuna baadhi ya vijana ambao ni waongo, yani yeye muda wote ni mwongo tu, muda wote ni mwongo. Kwa hamna mtu ambaye anamwamini. Muda wote anakuwa anaongea uongo. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kuwa mkweli. Ukiwa mkweli kwa jambo dogo, basi kuna siku ambayo watu watakuamini, watu watakupenda, watu watakuheshimu kwa sababu umekuwa mkweli kwa jambo dogo, na hata kwa jambo kubwa ambalo watatamani kukushirikisha, watakusaidia na mwisho wa siku utafika pale ambapo unatamani. Lakini pia jambo lingine ni uaminifu. Ni lazima uweze kuwa na uaminifu. Kwa hiyo uaminifu unaendana pamoja na ukweli. Lakini pia uvumilivu. Kama kuna kazi ambayo unafanya au kuna maisha ambayo unaishi, kuwa mvumilivu. Kwa sababu ukiwa mvumilivu utaweza kuvuna mengi. Lakini pia jambo lingine ni msamaha. Kumbuka kwamba vikombe viwili vikikaa pamoja lazima vigongane. Kwa hiyo ni lazima uweze kuwa na msamaha, wasamehe kama kuna mtu ambaye alikukosea au kuna mtu ambaye mlikwazana, ni lazima uweze kuwa wa kwanza kumsamehe, lakini pia uweze kuachilia. Wasamehe watu, samehe ndugu na watu ambao unaishi nao, kwa sababu ukiwa mtu wa kupenda kusamehe watu, basi na mwisho wa siku Mungu atakukutanisha na watu ambao anatamani uweze kukutanishwa nao, kwa sababu kumbuka kwamba usipokuwa mtu wa kusamehe utakuwa na harufu ya kunuka, kunuka kwamba unakuwa ni mtu ambaye unanuka kwa maana kwamba huna hali ya kusamehe. Kwa hiyo kila mtu anayekuja kwako anakuona ni adui, kila mtu anayekuja kwako anakuona ni kikwazo. Kwa hiyo ukiachilia, ukiwa ni mtu wa kusamehe, basi utakaribisha watu kwako, utakaribisha ndugu, utakaribisha marafiki, utakaribisha watu kwako, watu wa kukusaidia na wa kukubariki pia. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kuwa mtu wa kusamehe ili Bwana akubariki. Lakini pia kuna dalili ambazo zinapelekea na kumuonesha mtu ambaye ana maumivu ya ndani kupitia na kwamba labda pengine kuna baadhi ya maisha ambayo aliishi hakusamehe, au labda pengine aliyaweka moyoni, au mpaka saizi bado anaendelea kuyakumbuka. Mambo haya kama ifuatavyo. Ya kwanza ni kujilaumu. Kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa wanajilaumu sana. Utakuta labda pengine jambo amelifanya ni kwa muda mrefu sana, lakini bado anakuwa anajilaumu. Anasema jamani, mimi jamani, kwa nini nimefanya hivi? Kwa nini nimefanya hivi jamani? Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye unajilaumu tu. Kwa hiyo kama unataka kufika mbali, achana na kujilaumu. Mshukuru Mungu na mheshimu Mungu na umpende Mungu. Yale ambayo yamepita achana nayo, ganga ya sasa ili Mungu aonekane katika maisha yako. Lakini pia jambo lingine ni kujitenga. Watu wengi sana wanakuwa wanajitenga kutokana na jinsi ambavyo waliishi huko nyuma, maumivu ya ndani na mambo ambayo walitendewa na mambo ambayo waliumizwa yanawafanya kwamba waweze kujitenga, Wasione thamani tena ya wao kuendelea kuishi katika maisha. Kwa hiyo ni vizuri sana achana na ile hali ya kujitenga, kwa sababu ukijichanganya na watu ambao unaona kabisa hawa ni wazuri, mwisho wa siku watakuja kuwa msaada kwako. Lakini pia kujihukumu na huzuni. Mtu ambaye ana maumivu ya ndani muda wote anakuwa na hali ya kujihukumu na muda wote anakuwa na huzuni, kwa sababu akikumbuka na kuwaza yale mambo ambayo alifanyiwa nyuma, basi anakuwa amejengeka katika moyo wake muda wote. Akikumbuka na kuwaza inampa shida sana kuweza kusamehe. Kwa hiyo achana na mambo ambayo yamepita, yaliyopita yaache, endelea na mambo ambayo yanakuja. Lakini pia jambo lingine ni kunungunika na ukali. Watu wengi sana wanakuwa ni watu ambao wanapenda kunungunika. Labda pengine unanungunikia mzazi, labda haya mzazi wangu hakunisomesha au hakunisaidia pale na ndio maana mimi nimeweza kuwa maskini mpaka siku ya leo. Achana na kunungunika, tafuta solution. Pamoja na Getrude Komba. Karibu tena, tunakupenda na Mungu akubariki sana. Karibu kwa likes, comments, lakini pia kama una swali usiogope. Mungu akubariki.